Umekutana na hii channel, karibu sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo huwa tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Katika video ya siku ya leo guys, nataka niwaambie kitu ambacho ni rahisi kukusaidia kuongezeka mwili vizuri, kutengeneza shape pasipo gharama kubwa, naweza nikasema hivyo, kwa sababu wengi ambao wamekuwa wakinitafuta unakuta kila kitu anakijua, kama ambavyo tayari tumeshaelezea katika hii channel. Tunajua ili uweze kuongezeka mwili vizuri unatakiwa ufanyeje? Unatakiwa ule chakula cha kutosha, calories nyingi, na sio chakula tu, unatakiwa ule makundi fulani kwa kiasi kikubwa zaidi. Sasa unakuta mtu hivyo vyote anavijua, lakini bado anashindwa kufuatilia kulingana na changamoto mbalimbali.
Kuendelea kupata video za aina hii, hakikisha una like video hii, kwa sababu video ikiwa na like nyingi ndivyo utakavyojua mnazihitaji zaidi. Hakikisha pia una subscribe na bofya kengele iliyoko pembeni ya subscribe, kisha ubofye kengele ya kupata notification.
Katika kuongeza mwili kisayansi na kiafya, tunajua kwamba ukitaka kuongezeka mwili ni lazima calories unazokula ziwe nyingi kuliko zile ambazo unazitumia kwa siku. Nikisema calories, kwa wale ambao wamekutana na hii channel kwa mara ya kwanza, calories ni nishati lishe ambayo ipo kwenye chakula. Kuna vyakula vyenye calories kidogo, kuna vyakula vina calories nyingi. Nikichukulia ndizi moja ya size ya kati inaweza ikawa na calories 105. Hizo nishati lishe zake ni 105. Kila chakula kina calories zake. Nikichukulia let's say yai linaweza likawa na calories 78, yai moja. So unagundua kwamba kila chakula kina nishati lishe zake. Unavyokula zile nishati lishe, mwisho wa siku mwili wako unafanya mahesabu. Je, ulizokula na ulizotumia zinawiana vipi? Kama ulizokula ni nyingi kuliko zile ambazo zimetoka au zimetumika ndani ya mwili wako, ndio unakuta unaongezeka uzito au unaongezeka mwili. Lakini ikitokea kwamba zile ambazo umekula ni kidogo kuliko zile ambazo mwili wako umetumia au umezitoa, ndio hapo inatokea mtu anafanyaje? Anapungua. Na mwili ukifanya mahesabu yake ukagundua kwamba zile zilizoingia, yani calories zilizoingia kwa siku hiyo na zilizotoka ziko sawa, ndio unakuta mtu anaendelea kufanya nini? Anaendelea ku maintain mwili. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwa haraka haraka naweza nikasema ndivyo vinavyochangia katika kupungua na kuongezeka, licha ya kuwa na sababu zingine nyingi. So kama umeshindwa kufuatilia ule utaratibu wenyewe na unataka upate matokeo ya haraka pasipo kufuata huo utaratibu kwa sababu ya changamoto au sababu zilizo nje ya uwezo wako, basi hakikisha unaangalia video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua kitu ambacho unatakiwa kufanya. Kama upo mazingira ya chuoni, upo mazingira ya nyumbani, yani kwenye familia hauwezi ukajitenga in such, au unataka au mazingira ambayo hayakuruhusu kupata vile vyote ambavyo unatakiwa kuvipata, yani upate vyakula vya protini kiasi stahiki, upate vyakula vya wanga vizuri, mafuta mazuri, basi ambacho nakushauri ufanye, endelea na mlo wako jinsi ulivyokuwa unakula kila siku, asubuhi, mchana na usiku. Kama ulikuwa na katikati hapo pia unapata snack, endelea hivyo hivyo na kupata snack zako. Yaani endelea na utaratibu wako wa chakula. Kisha ongeza kitu kimoja tu, smoothie. Yaani endelea na vyakula vyako kama kawaida na uongeze kitu kimoja tu katika ratiba ya milo yako. Smoothie ambayo naizungumzia ni smoothie ambayo inatakiwa ina wanga nzuri, iwe na mafuta mazuri, iwe na protini ya kutosha na kalori zake ziwe nyingi, ambapo ukitengeneza unaitumia kwa mara moja tu au mara mbili kwa siku, huku mambo yako mengine yote yanaendelea Kama kawaida. Yaani hapo umeshafikia hatua ya mwisho yani option ya mwisho ya kutaka kuongezeka mwili lakini pasipo na heka heka nyingi. Smoothie ambayo naizungumzia hapa ni inaweza ikawa ya matunda iliyochanganywa na vitu vingine. Mfano, smoothie ambayo ndani yake ina maziwa fresh, ambapo ni chanzo kizuri cha protini na pia maziwa na calories nyingi, ambayo smoothie hiyo ndani yake iwe na peanut butter, vitu ambavyo ni rahisi kabisa kupatikana, haijalishi uko nyumbani au uko chuo. Peanut butter kijiko kimoja au viwili. Ndani ya peanut butter utakutana na calories nyingi, pia kuna protini nyingi. Pia peanut ina mafuta, maana imetoka kwenye karanga. Kama hautaitumia hii, unaweza ukatumia karanga mbichi direct. Ni nzuri zaidi kwa sababu kilichokaangwa na ambacho hakijakaangwa kuna utofauti mkubwa sana katika nini, virutubisho vyake. Lakini sasa ikiwa mazingira yakiwa magumu, tumia peanut butter kwa ajili ya ladha na vitu vingine, okay? Kwenye smoothie yako pawe na parachichi. Parachichi ni tunda pekee lenye mafuta mengi mazuri na pia lina calories nyingi kiasi kwamba ukitumia tu ni rahisi kukuongezea calories zako katika siku yako. Okay? Katika smoothie yako pawe na ndizi mbivu. Itakusaidia katika kuongeza calories, lakini kuifanya pia smoothie yako iwe na ladha nzuri. Usije ukatumia kitu kama dawa. Like this is medicine, ninywe niongezeke uzito. No, unakunywa umefumba macho like oh no God, no, no, no. Unatakiwa unywe huku una enjoy, okay? Unaweza ukatumia ndizi mbivu mbili kama ni ndogo, na pia unaweza ukatumia ndizi mbivu moja kama ni kubwa. Na kwa kuchanganya hivyo utapata kitu ambacho ni very salty, creamy, kizuri of course, okay? Na kama una uwezo, sio lazima, kama una uwezo wa kupata oats, unaweza ukachanganya oats vijiko viwili au vitatu, uongeze fibers, pia uongeze wanga nzuri kwenye smoothie yako. Kwenye hii smoothie ipo very complete katika makundi yote ya vyakula. Hii ni shortcut ambayo nakwambia sio wrong cut. Okay? Hivyo vitu vyote unaviweka kwenye blender, ina maana unatengeneza smoothie ni kuweka kwenye blender, unavisaga, unapata kinywaji. Kwa sababu kila kimoja kimoja huwezi ukalamba peanut butter vijiko viwili ukamaliza bila kukinai au kukereka, you know? So, ukivichanganya hivi vitu vyote kwenye smoothie, ukanywa glass moja au mbili, you are good. Ndani ya wiki moja lazima utaona mabadiliko. Lazima utaanza kuongezeka uzito, utaanza kuongezeka mwili, kwa sababu ushaongeza calories. Very simple. Very simple. Kama unaona kwamba kupata milo yenye protini yenye nini ni ngumu na imeshindikana na umeshakata tamaa, basi this is a shortcut for you. I hope umeelewa. Ukiwa una swali tafadhali niulize sehemu ya comment. Sasa hii ni kwa mtu ambaye hataki complication, kwa mtu ambaye hataki mambo mengi. Kama unataka matokeo mazuri zaidi, basi kwenye hii smoothie ongeza protein powder. Yeah, chagua protein powder ambayo ina calories nyingi. Inaweza ikawa mass gainer, mass tech au protein yoyote ambayo iko designed kwa ajili ya kuongeza uzito. Inakuwa ina protini nyingi, inakuwa ina calories nyingi, of which utatumia labda scoop moja, ukiongeza tayari umeongeza calories, jambo ambalo litakupa matokeo mazuri zaidi katika kuongezeka mwili. Hii ni kuongezeka mwili. So, point inakuja. Mwili wako asili yake unaongezekaje? Utakapokuwa unaongezeka, utaongezeka naturally. Kadiri mwili wako ambavyo uko designed kuongezeka. Like kama unaongezeka mwili wa chini faster, utaongezeka mwili wa chini. Kama unaongezeka mikono au sehemu zingine kwa haraka kuliko sehemu zingine, mwili utafuata hiyo sequence kama haujafanya mabadiliko yoyote.
Lakini ukitaka kulazimisha mwili uongezeke sehemu unazotaka wewe, basi fanya angalau mazoezi mara 2 hadi 3 kwa wiki ya sehemu ambazo unataka ziongezeke, kama wewe ni mwembamba sana. Yeah. Kama ni mwanaume unataka ongezeke mikono, like kifua, uongezeke whatever, fanya mazoezi ya push-ups za aina mbalimbali, fanya mazoezi ambayo yatajenga misuli maeneo ambayo unataka ongezeke vizuri. Pia wanaume nikukumbushe, usisahau kufanya squats. Fanya squats za kutosha ili utengeneze stamina, mwili wako wa chini ukae vizuri. So unatanuka tu juu, chini unakuwa mwembamba. Na pia kwa wanawake, fanya mazoezi ya makalio, hips au mapaja, sehemu ambazo unataka ziongezeke, ili sasa zile calories zinazoingia mwilini ziende zikaongeze sehemu ambazo umezifanyia mazoezi. Simple. Kama hauna asili ya kuongezeka sehemu unazotaka ziongezeke. I hope kwa siku ya leo tutaishia hapa. Kama una swali niulizie swali lako sehemu ya comment, na kama unataka program kamili ni kutengenezea mpangilio wa chakula kulingana na mazingira yako, kulingana na uwezo wako kupata hivyo vyakula, tutafute kupitia namba zetu za WhatsApp, tutakutengenezea program kulingana na vipimo vyako and all those factors. Na yeah. Kama utahitaji protini pia nitaweza kukusaidia kupata hiyo protein powder, ambapo guys, wakati unatafuta kuhusiana na protini, kilogramu 1 sio chini ya 50,000. Naomba hiyo uweke katika akili yako. So kama unaona matumizi ya protini sio ya lazima, na of course sio ya lazima, ila ni supplement. Protini ni supplement, protein powder ni supplement. Supplement ni kitu ambacho ni cha nyongeza, ni virutubisho vya nyongeza. Kwa hiyo unaweza ukavipata kutoka kwenye vyakula direct au ukatumia hiyo protein powder. So kama ni kitu cha nyongeza, naweza nikasema pia sio lazima sana, lakini kama unataka matokeo mazuri zaidi unaweza ukaitumia. Well guys, nimeoga tangu muda mrefu, so bye bye.